Karibu Love Life Academy. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kwa tabia hizi 7 utakuwa unamkimbiza kila mpenzi ambaye anakuwa serious, anahitaji ndoa, lakini kwa sababu ya kutojua unakuta kila wakati unampoteza mtu sahihi. Tatizo hili limewakumba wanaume wengi na wanawake wengi, hususan kwenye uchumba au kwenye ndoa. Usipoweza kugundua na kuacha hizi tabia, kila wakati wewe utakuwa unaachwa au unaleta migogoro isiyo na maana. Tabia ya kwanza ambayo ni hatari, ni mbaya, ambayo haifai, ni pale unaposubiri mwanaume au mwanamke wako ajue wewe unahitaji nini. Tatizo hili limekuwa ni kubwa sana na limekuwa likitengeneza wahanga wakubwa kwenye mahusiano ya uchumba na kwenye mahusiano ya ndoa. Kumbuka, mme wako au mke wako au mpenzi wako sio nabii. Hawezi akaingia kwenye kichwa chako akajua wewe unataka nini. Mfano, umeanzisha uchumba, hujawahi kumwambia bana, mimi nataka ndoa, alafu unaenda naye tu titi, unaenda naye tu, alafu sasa baadaye inapotokea hatua akabadilika, unaanza kujiuliza maswali, hivi sasa nafanyaje? Inakuwaje? Mbona umebadilika? Sasa unamlaumu amebadilika, lakini haukuweka wazi au kusema unataka ndoa. Inawezekana yeye alijua ni mahusiano tu ya kawaida, mnaenjoy maisha tu, mnafurahia bata. Kumbe wewe ulihitaji ndoa, lakini haukuweka wazi. Maisha yako usipoweka wazi mpenzi wako, mimi nahitaji ndoa, kila wakati utakuwa unapata watu wanafanya vitu vyao, alafu wanaondoka, wanakuachia makovu na maumivu. Unaweza ujihisi na mikosi, lakini si kweli, kwa sababu hukuweka wazi. Lakini kitu cha pili, jinsi unavyotumia mitandao. Wanawake wengi na wanaume ni wahanga, hususan linapokuja swala la uchumba au ndani ya ndoa. Unashangaa unaposti picha za ajabu, unaweka mitandaoni vitu visivyofaa. Sasa mtu kama anatafuta kuoa na akute profile kule kuna vitu vya ajabu, au una chat na watu kibao, au na yani, kwa hiyo ni vitu visivyofaa umeviweka kwenye mitandao. Na kumbuka, ili mtu akuelewe vizuri, ataanza kufuatilia mitandao kuna vitu gani. Kwa hiyo akiona tabia zozote zisizofaa anaziassociate na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo lazima uangalie ni kipi cha kuposti, kipi cha kuweka na kipi si cha kuweka. Hususan lazima uweke vitu ambavyo vina maadili, vinaeleweka na vinaweza kumfanya mtu asiwe na doubt ya kuhitaji kuoana na wewe. Lakini kitu cha tatu lazima uangalie, hakikisha usiwe unajifanya mjinga au kukubaliana na kila kitu. Kukubaliana na kila kitu mpenzi wako, mchumba wako anachokwambia ni hali ya hatari ambayo itakupotezea focus. Ni hali ya hatari ambayo itakufanya wewe kila siku uwe ni mhanga. Nikiwa na maana gani? Lazima ujue mipaka ipi, kitu gani cha kufanya, kitu gani si cha kufanya, kitu gani cha kukubaliana mpenzi wangu, kitu gani si cha kukubaliana naye. Hususan linapokuja swala la uchumba, usije ukamkubalia kwamba tushiriki tendo la ndoa au nimpe pesa au nifanye hali ya kuanza kumsomesha au kumhudumia. Kwa lazima ifikie hatua ujue ni kipi cha kufanya na kipi si cha kufanya, kipi cha kukubaliana nacho na kipi si cha kukubaliana nacho. Usipoweza kujua utakuwa ni mhanga. Mfano, mpo kwenye uchumba alafu anataka umzalie mtoto. Ukiona anakuambia hivyo, jua huyo ni mtu ambaye anakudanganya na hayuko serious kwa ndoa. Kwa maisha usipoweza kutambua mapema alafu ukasema ngoja tu niende naye tu, niende naye tu, tafikia hatua unaanza kuharibika, kukosa unachokihitaji, alafu mwisho wa mwisho unakuja kujuta baadaye. Lakini kitu cha nne, unakubali kuwa mhanga kila wakati. Nikiwa na maana gani? Wewe ni mtu ambaye yani ukiingia kwenye mapenzi, wewe ndo utapiga simu sana, wewe ndo utabembeleza sana, wewe ndo utapigania yale mahusiano. Unashangaa ghafla mtu anakukimbia, unaingia ya pili hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ni kila siku hujawahi kuwa na furaha, hujawahi kuwa na amani, hujawahi kuwa ni mtu ambaye unaenjoy maisha, iwe ni kwenye ndoa au ni kwenye mahusiano ya kawaida ya uchumba. Maisha yako lazima ifikie hatua ujue wewe ni mtu bora, ni wa thamani, na wewe unahitaji upendwe. Sio wakati wewe kila siku kubembeleza, kila wakati kulilia, kila wakati kuomba msamaha. Ukiona mahusiano ya hivyo, jua Hata kama unayapigania na ndoa ikatokea, bado hutopata furaha maisha yako yote. Lazima ujue namna ya kuweka misimamo na kutokubali kuwa ni mhanga wa kila siku. Lakini kitu cha sita, hakikisha mimi cha tano, hauongei, lakini pia muda mwingine inafikia hatua ukiongea unaongea vibaya. Kuna vitu viwili, aidha hauongei, hauwasiliani, ni nini unataka, lakini pia muda mwingine ukiongea unaongea vibaya. Wanawake wengi kwenye ndoa, kinachovunja mahusiano mengi ni maneno. Wanaume wengi kwenye ndoa, kinachovunja mahusiano ni baadhi ya kauli. Lakini pia kwenye uchumba lazima ujue ni kipi cha kuongea, kipi si cha kuongea. Kuna mdada mmoja nilikuwa na mkochi, yeye alikujaga akatoa maneno makali kwa mpenzi wake. Kwa hiyo yale yakamtengenezea hali ya kisasi, kinyongo na kumchukia yule mtu hadi wakaja wakavunja uchumba, na wakati alikuwa serious na walikuwa wameshaanzisha mipango ya ndoa. Kwa hiyo lazima uchunguze kila neno unalolitaja, unalolitamka, lazima ulifanyie evaluation, uangalie, je, nikilitamka hili neno kwa mpenzi wangu au kwa mwanandoa wangu litatengeneza nini? Hali ya maelewano au litavuruga ndoa, litavuruga amani, litavuruga uchumba? Lazima uchunguze. Lakini kitu cha sita, unakuwa mgumu kupatikana. Nataka nikuulize kitu kimoja, dada yangu, sawa, kuna kauli inasemaga, basi uwe mgumu kupatikana. Lakini sasa ukiwa mgumu kupatikana, atawasiliana na wewe vipi? Ukiwa mgumu kupatikana, atajua wewe ni mtu ambaye una thamani kiasi gani? Atajua? Hapana. Unachotakiwa wewe ni kuweka mipaka, sawa, kwamba kuna cha kufanya kwenye uchumba, kuna cha kufanya kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi nikashiriki tendo, siwezi nikakuzalia, sawa. Lakini kwenye kuchati, kuwasiliana, kujuliana hali, kupanga vizuri, kuvutiana vizuri, kuongea vizuri, ni kitu ambacho lazima kiendelee, kwa sababu usipoonesha ushirikiano, itafikia hatua atajua, huyu yawezekana kuna mtu amepata, au yawezekana sasa hivi ameshapata mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uoneshe ushirikiano. Lakini kitu cha saba, unajiona mwenye haki. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unajiona mwenye haki kwamba wewe sasa, wewe ndo umependwa, wewe ndo mtu unayependwa, unayethaminika, unayekubalika, hicho kitu kitakutengenezea mashaka na kitamfanya mpenzi wako akuache, akupuuze, akutese na mwisho wa mwisho akuone haufai. Nikiwa na maana gani? Unapojiona mwenye haki inakuwaje? Unaonekana wewe ndo wa kupigiwa simu, wa kutumiwa message, wa kubembelezwa, wa kusaidiwa, hauoneshi ushirikiano. Ukiwa kwenye uchumba wowote uko hivyo ni hatari sana. Lakini ukiwa kwenye ndoa alafu unafanya hivyo ni hatari sana. Lazima ujue ni nini cha kufanya, muda gani, wakati gani, saa ngapi, ili upate matokeo gani, ili maisha yako usije kila wakati unakuwa ni mhanga. Lazima ifikie hatua haya mambo saba usipokuwa makini nayo, kila wakati utakuwa ni mhanga, kila wakati utakuwa ni mtu unayeteseka, kila wakati utakuwa unapata uchumba au unapata ndoa, ndoa inaharibika au uchumba unavunjika, na unajiuliza maswali, oh my God, ni nini hichi? Lakini kumbe kuna vitu hukuwa makini navyo. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikukumbushe, inawezekana unataka ushauri wa moja kwa moja, basi usiache kututafuta. Una ndoa ina changamoto, mchumba haeleweki, unataka kumrudisha ex, una maumivu ya mapenzi, tutakusaidia. Au inawezekana pia unataka vitabu juu ya hayo yote, tutakusaidia. Vitabu vyetu vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu. Ushauri wetu umebadilisha maisha ya watu wengi. Leo wanaishi kwa furaha, amani na bila stress yoyote hapa duniani. Na wewe ni siku yako ya kuishi maisha bila stress. Usiache kututafuta. I love you. Be a shining star. Thank you for